Oh yes, karibu. Unajua kuna mashabiki kindakindaki na wale ambao ni wadamu sana kutoka katika klabu mbalimbali, lakini kunako klabu ya Simba mashabiki baadhi yao ambao ni vitakindaki, yani wale damu damu kabisa wa Simba Sports Club ambao husafiri karibu kila mkoa kuweza kuisapoti timu hiyo ambayo kunako michezo ya Oktoba utakuwa ni mchezo dhidi ya Mwadui pamoja na Singida United, na wametangaza rasmi kushiriki. Lakini namna kamati hiyo ya roho mbaya ambayo ni ya Simba Sports Club walivyofunguka kuhusiana na mabingwa msimu huu kunako ligi kuu Tanzania bara, kuhusiana na namna utakavyo itangaza namna ambavyo wanadhania kuhusiana na ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara. Labda utueleze unaitwa nani na nini imani yenu kuelekea kunako michezo hiyo inayofuata Mwadui, lakini Singida kabla ya mchezo na baada ya mchezo dhidi ya Azam ambao utachezwa Dar es Salaam Uhuru Oktoba 23. Baada ya hapo utafuata mchezo wa Oktoba 27, lakini pia mchezo wa Oktoba 30 na kuikamilisha ratiba ya mwezi Oktoba, na baada ya hapo utasubiri ratiba nyingine itakuwa inafuata kunako wakati mwingine tena.
Mimi naitwa Daudi Simba, ni mkuu wa msafara wa kamati ya roho mbaya. Tunapenda kuwatangazia tena safari ya kanda ya Ziwa mkoa wa Shinyanga na Singida. Kama kawaida yetu, safari yetu ya kwanza mliona ilikuwa na mafanikio makubwa na pamoja safari ilikuwa ndefu sana. Sasa safari hii tunatoa tena gari kwa nauli rahisi, hakuna tawi lolote inaweza kutoa safari hiyo. Tutatoa nauli ya shilingi 65,000, 68,500.
Kwa majina naitwa Mau Mandia, makamu wa rais wa kamati ya roho mbaya. Kwa niaba ya kamati ya roho mbaya tunatoa pongezi kubwa kwa kamati ambayo imeweza kutoa ratiba ya safari ya kwenda Bukoba na Mara na kuweza kufanikisha kwa 100% na kurudi salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama nasi katika safari hiyo na kuweza kutupeleka salama, kutusimamia salama kwenda na kurudi. Lakini pia hatukuishia hapo, kwa sababu dhamira ya kamati ya roho mbaya ni kuweza kuisapoti Simba hatua by hatua. Kila safari Simba iendapo, basi kamati ya roho mbaya ipo na kuweza kuhakikisha inafanya kile ambacho tunaamini ni chanya kwetu sisi na kutupa furaha. Hivyo basi baada ya safari hiyo ya kanda ya Ziwa, sasa hivi tuna safari tena ambayo inakwenda Singida na Shinyanga. Kwa maana tumetoa punguzo kubwa sana kama kamati au KRM kwa safari ya Singida na Shinyanga kwa kiasi cha shilingi 67,000, 68,500. Hivyo basi kwa mazingira hayo tunawakaribisha wale wote ambao wanahitaji kusafiri na kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya tunapokea kila mmoja, tunajua ambaye tunayejua ni mwana Simba na anahitaji kwenda kuisupport Simba kwa njia aina yoyote.
Kwanza nawakaribisha watu wote, uwe Simba Sports Club unaruhusiwa kusafiri na kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya sisi tulipojipanga kuhusu kuisapoti klabu yetu ya Simba, kwanza ni pointi 3 katika kila mechi. Sisi kama kamati ya roho mbaya huwa hatulali usiku na mchana kuhakikisha Simba Sports Club tumeisapoti. Kama sisi ni mchezaji wa 12 ambao ndo mashabiki wote wa Simba dunia nzima, tuhakikishe tumepambana hali na mali kuipatia Simba pointi 3 muhimu. Na nitoe dongo kwa wenzetu, ndugu zetu upande wa pili, hawa hatuwezi kuwaacha. Leo limeingia goli mpaka mwanangu ana miaka 2 hajui lile goli la aina gani. Wamefunga goli, wameshinda goli moja. Hadi leo hajui lile goli ni la aina gani. Mwanangu ana miaka 2 kanihoji. Haya, tuachane nayo. Kamati ya roho mbaya inawakaribisha wana Simba wote kusafiri na kamati ya roho mbaya kwenda kuisapoti timu yetu pendwa kanda ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga na Singida. Pointi 6 tunazitaka kwa hali na mali. Kamati ya roho mbaya tunawahakikishia Watanzania wote na wana Simba wote, mabingwa wa nchi, tunaenda tena kukusanya pointi 6 muhimu. Mwaka huu tunataka Simba ichukue ubingwa raundi ya kwanza, kama mnavyosemaga Manchester ya Ulaya, inatangaza ubingwa Krismasi. Raundi ya kwanza Simba inatangaza ubingwa. Hilo liko wazi, na waamini kamati yangu ya usafiri wako vizuri, wanaratibu safari vizuri. Wasafiri wetu mtasafiri kwa raha mstarehe, Kuna dada yetu anaitwa Malkia, huyo ni mlezi wetu, anaandaa tena biriani. Watu mmependa biriani Kidali, anawaandalia tena, msiwe na wasiwasi. Safari na kamati ya roho mbaya kibosi zaidi kwa 68,500. Is so much cheap. Ni cheap hiyo, hamna sehemu nyingine wanafanya.
No. Kamati ya roho mbaya
Noma sana.
Safiri kibosi na kamati ya roho mbaya. Tuna dereva yetu Bwana Gift, dereva yetu wa muda wote. Huyo ndo anabeba roho zetu zote na dereva yuko makini sana. Kikubwa mimi ninachoweza kuambia jamani, sisi kama kamati ya roho mbaya tumeamua kusikia kilio chenu wana Simba. Wana Simba wengi hawapati fursa ya kwenda mikoani kwa sababu wanapewa nauli nyingi, wengine wanafanywa vitendo vya kudhalilishwa. Sometimes unakuta mtu analipiwa nauli mpaka akafanywa vitu vingine, yani asumbuliwe sumbuliwe. KRM tumeshusha nafasi, tumeshusha nauli ambayo kila mtu ana uwezo wa kujilipia yeye mwenyewe, akaenda mkoani akaenjoy kwa ajili ya Simba. Haina mambo ya kubabaisha babaisha, niongeze 500, niongeze 10,000 jamani. Safirini jamani kibosi na kamati ya roho mbaya.
Kwa jina naitwa Malkia Mohamed ama Amina Mohamed, ni mjumbe kutoka KRM Safari Kibosi Zaidi. Kwa abiria ambao wanataka kusafiri na KRM, tunaweza tukasema kwa watu wafuatao mnaweza mkawatafuta, lakini vile vile tunazingatia nafasi kwa ajili kwenye safari zetu. Jinsi utakavyolipa nauli yako mapema ndio utapopata nafasi zaidi, kwa sababu tunasema tunasafiri kibosi, tunamaanisha tunasafiri kibosi zaidi. Kwa hiyo mtu unapotaka kusafiri na KRM unatakiwa uwaishe nauli yako mapema, kuepusha ile zongozongo kwamba siti na kama gari imejaa pia hatutapokea hela tena, ama mtu kwamba hela yangu iko Tigo Pesa, hatuhitaji hiyo. Tunamaanisha kwamba KRM tunasafiri kibosi, tunasafiri kibosi. Kabla ya safari haijaanza tunataka tushamalizana na kila kitu. Pia kwa wale ambao hawafahamu watu, kuna namba za simu za watu ambayo ni 0715 84 84 07. Hiyo ni namba ya CEO Van. Pia kuna namba yangu mwenyewe. Kuna namba yangu mwenyewe ni 0788 68 37 49 ya kwangu mwenyewe Malkia Mohamed.
Shukrani kwako Shuti Kali kwa kuacha na muda wako na kuja kutuhoji muda huu. Jina langu naitwa Sasha Abdalla Omar. Napenda kuwapa hamasa magrupu yote ya WhatsApp, magrupu yote ya Simba 4G, yani masimba yote pamoja na matawi yote. Tusafiri na kamati ya roho mbaya, tusafiri kibosi, tupate kwenda kuisupport. Najua kuna magrupu mengi, kuna matawi mengi, lakini kamati ya roho mbaya imeonyesha kitu tangu ilipotoka kwa muda mfupi tu tumeona mafanikio yake. Napenda kuwazungumzia na watani zangu Yanga. Kiukweli watani zangu wamepotea. Hata ile goli la leo sijalielewa kabisa lilivyofungwa, lakini kiufupi on roll tuache wenyewe wanavyojua, lakini kiukweli sisi tumepanga kushinda mechi zote za ligi kuu kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi tunamaliza, tumepanga kushinda. Nachoomba kuwapa hamasa mashabiki wa Simba wote popote walipo, tusafiri na safari, tusafiri na KRM, safiri kibosi, kamati ya roho mbaya ndo tunachohitaji kwetu. Mimi nishatoa kwa sababu mimi ndo mwenyewe siwezi kukosa kutoa hela ya kamati ya roho mbaya kujiunga kwenda na safari. Mimi nishatoa tangu zamani, na kuomba wewe popote ulipo Mtanzania unayependa Simba Sports Club, Simba haina majanga. Tulitolewa na UD Songo kwa takwimu tu, hatujafungwa. Popote ulipo mwana Simba, ewe Mtanzania, popote ulipo unahitajika kwenda kuisupport Simba yako huko mkoani, kanda ya Ziwa, Singida na Mwadui.
Kwa majina naitwa Mary Lauo au Baby Mary, nikiwa kama naibu katibu wa kamati ya roho mbaya. Tunaishukuru kamati yetu ya safari, imefanya mambo makubwa. Safari ya Bukoba Tumara, tumewaamini tena, tumewapa waweze kutusafirishia abiria wetu kwa ajili ya kwenda Singida Tushinyanga. Tunawahamasisha ndugu zetu. Nauli ni 68,500. Unakosaje kusafiri kibosi zaidi? Tunasema hivi, safiri na kamati ya roho mbaya, KRM safari kibosi zaidi. Simba ndio yetu, tukaisapoti. Mabingwa watarajiwa mara ya tatu mfululizo. Asanteni.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kama unao maoni yako, basi karibu uweze kuiacha ama comment chochote kuhusiana na ulichokisikia kwenye taarifa hizi kuhusiana na mashabiki hao wanaojiita kamati ya roho mbaya, ambayo wenyewe rasmi wanaanza kuizunguka ama kutembea kama ambavyo imekuwa ni kawaida yao kuizungukia michezo mbalimbali ambayo Simba Sports Club imekuwa ikiicheza kwa ajili ya kuisupport timu hiyo, lakini pia Kuendelea kuhakikisha kwamba timu hii inapata ushindi kila inapocheza, na wanaanzia kunako mchezo dhidi ya Singida, wataelekea kunako mchezo dhidi ya Mwadui, wakizunguka na basi lao wenyewe kuishabikia ama kuishangilia timu hiyo ya Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Novati, nafasi yako ni moja tu, basi hakikisha una subscribe na kuambia shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama bado pia bado hujachelewa, una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha basi una subscribe channel yetu na kutembea na sisi pamoja ili kuweza kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV. Nikwambie wakati ulio mwema kwako.